Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakim. Allah anasema katika Qur'ani, nao wanawake wana haki ya kisheria kufanyiwa na waume zao kama ilivyo haki kwenu ninyi wanawake kuwafanyia waume zenu. Maana yake hapa tunazungumzia haki za wanandoa. Leo tunamzungumza mwanamke anawezaje kutosha. Mwanamke unatosha? Naam. Yaani waume tunahitaji nini? Tutarajie nini kwa mahari kubwa tuliolipa? Kwa kuhangaika kuleta kibaba cha sembe ndani, tutarajie nini? Tali. Naam. Jamani, katika ili maisha yawe ya furaha, mbali ya wanaume kutekeleza majukumu, na ninyi pia mnatakiwa mtekeleze nini jamani? Hapo ndo tutapata raha, na raha huwezi kujipa mwenyewe. Raha sharti upewe ati. Ndivyo hivyo. Kwa hivyo katika hilo Mwenyezi Mungu anasema kama tulivyotanguliza, ikiwa sisi tuna haki na ninyi kadhalika mna haki. Sasa leo zamu yetu wanaume, tutaraji nini katika maisha ya ndoa? Naam, ndoa inamhitaji mwanamke anayeweza kutosha kisawasawa. Katika kuumbwa Mwenyezi Mungu ametutofautisha kimaumbile na kivipaji ili tupate kutegemeana, kusaidiana, kuliendea lengo la kuishi duniani kwa kumwabudu nani? Hebu kila mtu abakie, ninyi bakieni kwenye jinsia yenu na sisi wanaume tubakie katika asitokee mtu akavamia jinsia ya mwenzie, kosa, utachekesha ulokufa wewe. Kina mama, mme cha kwanza anachokitarajia, haki ya kwanza ya mume, mume anahitaji utii. Yaani mume yote anayeoa haki yake namba ngapi? Ni utii. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa familia. Tumepewa jukumu la kuwa walinzi, wasemaji, waangalizi wa familia. Ile siku unaolewa, unaulizwa, Rehema msema sana, umekubali kuolewa na Dimoso Nyakanga? Unasema nimekubali. Hivi unajua ulichokikubali wewe? Tafsiri yake hivi, umekubali kutawaliwa, umekubali maisha yako yawe chini ya nani? Umekubali mume ndio kuwa bosi wako kuliko baba yako kuliko mama yako? Ehe, mmekubali eh? Sasa mtashangaza mkija kwenye ndoa mnakuwa manunda. Katika hilo tunaenda katika hadithi za Bwana Mtume swalla sallam. Tunamripoti kwanza, qalat imraatu linabii sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna bana ammi fulanan yakhtubni fa akhbirni ma haqqu zawji ala zawja fa in kana shay'an utiquhu tazawwajtuhu. Mwanamke mmoja kaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaenda kumwambia, ewe mjumbe wa Allah, amekuja kuniposa mtoto baba yangu mdogo. Kabla sijakubali posa yake, nimekuja kwanza kwako kukuuliza, ipi haki ya mume? Ipi heshima ya mume? Nataka kwanza kujua kabla sijaenda, sijafungasha mabegi. Kwanza nimjue huyo mume ni nani? Mume ni nani? Nani? Maana wapo wanawake wameolewa hawamjui mume kama bosi wao, yani hawajui. Wamejiendea endea tukampata, hajampata, akampata. Yaani umesukumwa huko, huyo. Huna viwango. Sasa hapa Mtume anamwambia annahu min haqqihi law sala man harahu daman wa qaiha Falahisathu bilisaniha ma addat haqa, hakika ya huyo mume daraja lake lau katika pua yake atatiririsha mifereji ya usaha na nini na damu. Acha kutumia leso, ukaacha kinyaa, ukatumia ulimi, ukafanya nini? Ukalamba. Bado daraja la mume liko juu kuliko kinyaa cha kulamba usaha. Lau kana yanbaghi libashari an yasjuda libashari la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, lau ningepewa mamlaka ya kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe, sioni zaidi ningewaamrisheni wanawake mwasujudie nani? Lakini kwa kuwa sijida ni haki ya nani? Ya Allah. Hiyo ndio daraja la mume. Nani mume? Umjue mume. Mume ndio bosi wako. Walikaa kikosi cha wanawake wakawa wanajadili, jamani wenzetu wanaume wana share kubwa kwenye dini, wakienda jihadi wanalipwa, wakipigana wakiumia, sisi tumebakia nyumbani kupika na kupakua. Lipi akaunti yetu inasomaje? Hebu mmoja akatuulizie. Wajaat imraatu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasulullah ana waqidatu an-nisaa ilayk hadha al-jihad katabahu Allahu ala ar-rijal fa in yusayyabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun wa nahnu ma'ashira nisa'i naqumu 'alayhim fama lana min dhalika. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke mmoja akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, tumekaa kikundi cha wanawake tunajadili, wenzetu wanaume wana share kubwa kwenye dini, wakienda jihadi wanalipwa, wakiumia, wakifa, wafi jumla wanaruzukiwa. Sisi tuko nyumbani kupika na kupakua. Vipi share yetu kwenye dini? Mtume anamwambia, kawaambia hao wanawake wenzio ambao hawajafika, anna ta'ata zawji wa itirafan bihaqihi ya'dilu dhalika wa qalilun minkunna man yaf'alu. Mtazishuhudia zama kipindi ambacho utii utakuwa umeporomoka, wale wanawake watakaochunga haki za waume zao wakawatii waume na wakachunga haki za waume, hao watalipwa kama wanavyolipwa wanaume waliokwenda wapi kina mama? Jihadi. Ila wa qalilun minkunna man yafalu, wengi miongoni mwenu wanawake kitakachowaangamiza wengi mnafeli kwenye utii. Yaani kama kuna eneo wanawake wengi wanafeli kwenye ndoa ni kule kufeli kutokuwatii nani? Waume leo wanalia kwenye majumba, waume hawana sauti za kuamrisha wanawake waswali, wanaume hawana nguvu ya ushawishi, hawana mamlaka ya kuamrisha wake wavae hijabu. Wanaume wanalia kwenye majumba, hawana sauti za kuamrisha wanawake waende darsa. Wanaume hawana sauti ya kumzuia mke, sitaki uongee na huyu, sitaki shoga huyu, sitaki uangalie season, tulia, sitaki utoke bila ruksa. Lakini wengi wanawake hawasikii, wanachomoka bila ruksa, hijabu hawavai. Unamshangaa mke ameolewa, we una mme wewe, unavaa nguo za kubana, unambania nani wewe? We changu wewe. Jamani, mwanamke ukiolewa, mwili wako mwenye haki ya kuona ni nani? Mwenye haki ya kuona mishedo yako, mivipini, lijipini lako hilo ni nani? Wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin, wala msioneshe mapambo yenu isipokuwa mapambo yenu wenye haki ya kuona ni nani? Ni waume. Haya, bange gani mmevuta wanawake mloolewa, alafu mna tabia za kuvaa nguo za kubana? Ukiona mwanamke umeolewa unavaa nguo ya kubana, tafsiri yake unawatangazia wahuni, jamani mimi nimeolewa lakini mume wangu hanitoshi, niko sokoni, niko sokoni, wateja mje, ndio maana nimejijaladia. Umejijaladia kama daftari ili uoneshe ramani. Women nowadays are dressing to the extent you can study the whole shape of their bodies. Wanawake zama hizo wanavaa, lakini inatosha mtu kusoma ramani ya mwili wote.
Yani palipobonyea kama skrini flat unaiona, kama laptop au kama chogo. Mara nyingi wenye flati wanavaa nguo pana, ila wale wenye chogo wale ndio wanaamua kuchogoa jamii wale. Washamba, oneni na chogo, mshamba mkubwa wewe. Hatuhitaji wala usitukwaze na ushamba wako. Kwa hivyo hadithi ya ngapi jamani? Ya tatu. Mtume swalla sallam anasema tena kupitia Ummu Salama, mwanamke mwenzenu huyo, radhiyallahu anha, ayyuma mraa matat wa zawjuha anha radhi dakhalat aljanna, mwanamke yote anayefariki dunia hali ya kuwa mmewe amemridhia, mke huyo moja kwa moja wapi jamani? Yani swala la mwanamke kumtii mume liwe pale wakati wote. Hebu sikilizeni mwanamke mwenzenu, baada ya kumuudhi mume, mume kakataa kumsamehe, mume kalala, akachukua beseni la maji kaloweka miguu, kakaa kitandani, anambembeleza mume, nisamehe, nisamehe. Huyu kwa kuwa alitoka chuoni kajua mwanamke yoyote endapo utakufa kama mume hajakuridhia, hata Mwenyezi Mungu afanye nini? Kaloweka miguu, anabembeleza mme, mme vile kubembelezwa analala. Kuja kushtuka mume saa 7 usiku anamuona mke uso umeloa kwa machozi, miguu imeloa kwa nini? Kwa maji. Kulikoni? Anamwambia siwezi kulala. Mimi nimepita chuoni, nimesomeshwa, mwanamke yote ambaye akipata umauti mume wake hana radhi naye hapati pepo. Siwezi mimi kulala leo, mimi ndo siku yangu. Saa 7 usiku mume kuangalia, anamwambia basi nimekusamehe. Anamwambia duniani na akhera ndio nimekusamehe. Mke yule kafurahi sana, wakalala. Ulikuwa utaratibu wa yule mwanamke, alikuwa anawahi kuamka yeye kumwamsha mume, kumbe siku hiyo utaratibu umebadilika. Katangulia kuamka mume, anaanza kumwita mke wangu, mke wangu, hapati jibu. Mke wangu, mke wangu, hapati jibu. Kuja kugusa mwili wa baridi, ameshafariki dunia. Mwanamke mwenzenu Allah kamstiri, kumbe ndio ilikuwa siku yake ya kufa. Kaomba msamaha mpaka kasamehewa, amekufa aliyakuwa mume kamsamehe na Allah anafanya nini? Anampokea. Yule mwanamume alilia sana. Kwa nini alilia? Alikuwa anajiuliza, zama za sasa wapo wanawake watiifu, wapo wanawake ukimwambia season sitaki koma, anakoma. Wapo wanawake ukimwambia sitaki utoke bila ruksa, anakubali. Wapo wanawake ukimwambia sitaki ujipake manukato, sheria ya dini hairuhusiwi mwanamke kujipiga manukato ukitoka nje ya nini jamani? Ni wanawake wangapi wanajifukiza miudi, wanapaka mipafyumu, wanapita komesheni ya bei kubwa hiyo. Mume analia. Hebu jiulizeni hapa ninyi, mume ana kipi cha kulia wewe ukifa? Hebu sema una kipi, yani? Una kipi yani? Una kipi kipya mume aje alie? Una chochote? Au ndo sana sana mume anaomba dua, da Mungu bora afe huyu aishi. Wanaume mnasemaje jamani? Kuna wanawake mpaka unaomba dua bora afe yaishi. Hatari. Yaani ulimi ukipilipili una wewe, kuwasha wewe, yani haupo hewani, mume mpaka anajuta. Anajutia mahali alotoa. Siku ipo leo ulionekana mstaarabu Muislamu, salamu alaykum, salamu inshallah. Mimi Muislamu inshallah. Kumbe bonge la maruni. Baba mnasemaje hapo hapo? Tabora nyinyi hamna tatizo, mko vizuri. Takbir. Kina mama, sasa hapa tunapata taarifa, thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahu ila samai hasana. Watu watatu swala zao hazikubaliwi wala ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Mmoja wapo ni mwanamke aliyokasirikiwa na nani? Ukikasirikiwa na mumeo, akaunti imeloki, hata uswali sujudia huku, ukichoka sujudia huko. Sijui mmenielewa vizuri eh? Akaunti imefanya nini? Ni wanawake wangapi mnajua hayo? Kumbe mwanamke kama yani umtii mumeo, hata swala zako Allah akubali. Mume wako ndio namba ya siri, pin number. Yani sino mabosi wenu, siku ukishaolewa hana daraja kwenye maisha mama yako wala baba yako. Bosi wako ni nani? Ni mume. Mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Au mnakuja na elimu ya mtaani? Ha, yani ni mtii mume kichwa kivimbe, ha, ha, sina vya mchafu, ha.
Kaa katuni. Makatuni mpo? Mna viwango nyie. Haya, tunaendelea haraka haraka. Hii tumalize haraka haraka. Wanawake katika hili mnatakiwa mjipange. Yaani katika sheria mme ana haki ya kukuzuia wewe usiongee na mtu asiyefanya nini, na akikwambia staki acha. Utakiwi mwanamke kutoka bila ruksa ya nani? Na ukitoka bila ruksa ya mume, kila hatua unayokanyaga unafanya nini? Unalaaniwa. Ama ukiomba ruhusa kwa mume unakwenda sehemu fulani unazuga, lakini una lengo ya kwenda sehemu, basi kuanzia pale unapobadilisha ruksa, maombi ya ruksa, unalaaniwa. Haya, wanawake wangapi mnayajua haya? Sasa hivi ndoa kuna shida moja, wanaume tuna wanawake wa taarifa. Inawezekana kwenye shughuli kapigwa simu, shangazi yake kalazwa hospitali huko, kesha chomoka kaenda, anakupigia simu, nimekuja hospitali shangazi kalazwa, tutaonana jioni. Hii ruksa taarifa. Kengewe. Makusudi makusudi. Makusudi makusudi. Semeni makusudi tu, makusudi makusudi. Mke kutoka nyumbani bila ruksa ya mumewe. Ushetani ushetani. Maana katika mashetani minal jinnati. Haya, haki yetu ya kwanza wanaume utii. Naomba kila mwanamke anayesikia sauti hii, je, wewe unamtii mumeo wewe? Mumeo kwa nini anahangaika na wewe masizo ni ndani bado unang'ang'ania? Mumeo analia na wewe kuhusu hijabu, magomvi yenu kila siku, unaamua kuvaa viguo vya passport size vya kuondoa noma. Mumeo analia na wewe swala, utaki kuswali wewe. Kwa nini uliolewa? Hiyo nafasi ungeiacha waingie waungwana, wewe sio muungwana. Wewe photocopy kanyanga tu wewe. Huna viwango wewe. Haki yetu ya ngapi jamani? Kufurahishwa. Jihadi ya mwanamke ipo katika kumlea nani jamani? Enyi manesi wetu. Asante. Enyi manesi wetu, tumeshakuja mikononi mwenu, tumekupa nafasi utulee. Tanenepaje? Mwenzenu mwanamke kafanya kazi hiyo kwa umahiri Bi Khadija radhiallahu. Mtu mzima ukaolewa mtu mzima dawa, watu wazima wanalea walei. Ukichota maji ukaweka katika ndoo, baada ya muda mitibutibu inafanya nini? Inatulia. Huyu mtu mzima akatulia, ana wagewage kutamani maisha ya watu. Fulani ana mtandio, ana nguo fulani, na mimi mpaka niipate, na mimi mpaka niipate. Wewe mshamba wewe. Mwanamke mwenzenu hana jipya, katulia. Kamlea mtume akumlea. Kanuni ya watu wazima wanalea. Mwanamke mtu mzima kamlea mtume, na mtume alivyokuwa mtu mzima kamlea nani? Aisha. Sio Mariamu, wewe unasema Mariamu. Aisha. Sijui nimeleka vizuri eh? Watu wazima kanuni yao wanafanya nini jamani? Wanalea, wana petipeti. Hatari. Haya, twende. Bi Khadija kwa nafasi yake, wakati Mtume swalla salam alikuwa pangoni, amempelekea masurufu, wala hakulalama. Na aliporudi akiwa anatetemeka, anamwambia huenda nimetokewa na pepo. Anamwambia usio na wasiwasi. Anamwambia zamiluni, zamiluni, nifunike mke wangu, huenda nimetokewa na pepo huko kwenye pango. Anamwambia usio na wasiwasi mume wangu, wewe ni mtu mwema, haji mtu akaondoka bila kitu, mkarimu. Angalia wasiwasi aliokuja nao Mtume swalla sallam, lakini anakutana na mke poza, anampoza. Kanuni ya mwanamke aliyefundwa, mume akipambana na mishughuliko akirudi nyumbani, usiwe wewe wa kwanza kumpa taarifa za huzuni. Msubiri kwanza mume aanze kukupa taarifa alizotoka nazo wapi jamani, ili umsikilize, umliwaze. Sasa kuna wanawake hawajafundwa, wamesukumwa kwenye ndoa. Mume anafika kachoka na baskeli ya mkaa ina pancha, kabla hujatulia mamako kafa huku. Wewe hujafundwa wewe.
Ulitakiwa unisubiri kwanza nile nifanye nini, si ndivyo hivyo eh? Alafu baadaye unatumbukiza kasidi kanini kauzuni, unaniwahi juu kwa juu. Wewe hujafundwa wewe. Wewe dada wewe, usiname hapo, hujafundwa wewe. Niseme nisiseme? Hii ndio ndoa hii. Haya, mwanamke kanuni yake anatakiwa aoneshe kwamba yupo kasajiliwa. Mwanamke anatakiwa aoneshe nafasi yake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Taniua. Na katika alama zinazoonyesha Mwenyezi Mungu yupo ni kuwaumbieni wake zenu ili mpate utulivu. Mwao au vipi? Tutulizeni. Unaona unatulizaje? Moja ya maeneo ya kumtuliza mume, moja maeneo ya kwanza unaliwaza kama vile Bi Khadija alivyofanya nini jamani, alivyoliwaza. Lakini pia mtulize. Miongoni mwa mambo yenye kumfurahisha mume yapo mengi. Kwanza kabisa tunahitaji mapokezi mazuri. Reception. Hata mkienda kwenye hoteli wanaokaa reception wanaume wanawake, na wanawekwa reception wanawake wanaolia ama wanaotabasamu. Wanaotabasamu Hawa ndio wanatosha wakae wapi? Reception, mapokezi. Wana mapokezi mpo? Na kanuni ya mtu aliyekuwa mapokezi uso ananuna anatabasamu. Hebu mwanamke sasa cheza nafasi yako. Mume anahitaji nini? Makaribisho mazuri. Onesha wewe umeolewa, hajatuma mtoto, umeenda mtu mzima. Kathibitisha wewe mwanamke kikweli, sio fotokopi. Chezea wewe. Basi ile mume anaingia, ukishajua hodi ya mume wangu, jitoe, jitoe kama hamnazo. Bebi wao, Unamtuliza hapa. Kama kochi lipo jirani unajibwaga naye anafanya nini jamani? Afu unaambia mke wako nimekuandalia mambo mangapi jamani? Chakula tayari, maji ya kuoga tayari, na mimi mwenyewe niko nini? Ungependa uanze na nini? Wanaume, mnayapata haya? Hamwezi kuyapata. Semina hamna hizi. Mwanamke mkaribishe, na kitaka kumkaribisha mume akichagua katika matatu. She, mambo mangapi? Chakula tayari, maji na yeye mwenyewe. She, ungeanza na nini she? Baba hapo ungeanza na nini? Kuoga, kula ama yeye? Unaanza na yeye. Yeye sasa petroli tumboni hamna, uwezi. She anasema anaanza kula na mijasho jasho, uwezi. Kwa hiyo kumbe kwanza ukafanya nini jamani? Ukishaoga uingize nini jamani? Ukishaingiza petroli na mshale wa saa unafanya nini? Unasoma sekunde. Takbir. Sasa jamani, ndoa raha sio raha? Cha kwanza mwanamume anataka mapokezi mazuri, aone kwamba yeye anaheshimika ndani. Na nataka niwahakikishie, mwanamke aliyefundwa anacheza na sebule ngapi kina mama? Sebule yako ya kwanza uso wako. Yaani huu uso wako ni bonge la sebule. Na ndio maana kwenye kumbo nyinyi wenzetu tumepewa sura kidogo teketeke, vipua vya Wahindi. Sisi wenzetu sura zetu tunalia kabla ya kuudhiwa. Au mnasemaje, kweli uongo? Umeona? Haya, angalia hiyo sura, Mungu kamaliza ufundi sura ya mwanamke. Unaona, yani unaweza ukahesabisha sura ikafanya, ndani ya sura umepambwa, umepewa macho, umepewa ya kupiga mwezi 9, si ndivyo hivyo eh? Umepewa sikope, umepewa sura. Sura hiyo unaweza ukaitengeneza aidha ikatabasamu, sura ikaita, kuna sura zingine zinafukuza. Unaona? Umepewa jicho, jicho unalibadilishia kazi, ukilipaka wanja linafanya kazi nyingine. Jicho unaweza ukalituma likonyeze, jicho unaweza ukalituma likaepozi, au mnasemaje? Jicho, niendelee na jicho eh? Au unalitumia kununa tuna kisirani chako wewe. We dada wewe. Wanawake jinsi mlivyotengenezwa, Allah kamaliza ufundi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah kaumba. Sasa unafeli vipi? Mmepewa sura nzuri. Itumie sebule ya kwanza uso, tabasamu.
Tabasamu, mume kaingia tabasamu. Acha kuonja malimao, onja machungwa. Mwanamke tabasamu, mume aone sura yako. Na alipo mume, kila mume anayeoa, jamani, hivi mtu anaweza kanua mbuzi kwenye gunia? Si lazima kuangalia athaminishe. Lazima simu aje pale, umeniona imekoro, basi tupeane muda majibu. Lakini kila mtu kishamwona mwenzake huyu analia ama anatabasamu. Kweli sio kweli? Kwa hiyo kila aliyemuoa mtu kampenda, au mnasemaje? Kwa hiyo kila aliyeolewa amefanya nini? Na kila aliyekubali kuolewa, maana usije ukaolewa baadaye unamwambia mashoga zako, mimi nijichanganya, mwanamume sura kama anapuliza moto na anachochea kuni, moshi unamtoa machozi. Mnatuambia kama tunachochea kuni tunalia. Nyinyi mnatuweza nyie. Lakini siku ya ndoa si uliulizwa umekubali kuolewa na Dimoso? Si ulisema nimekubali? Ulikubali nini? Kumbe ulikuwa unaigiza wewe. Mwanamke, ili mume afurahie maisha, mapokezi mazuri, sebule ya kwanza. Sebule ya pili, sitting room. Yaani mwanamke tosha sitting room. Na hebu yafanye mapaja yako kama godoro. Acha mume aje alalelale. Na akilala kwenye mapaja kama toto na kijitana chako, unamchana ndevu. Jamani, mbona imechomoza? Mnayaweza? Mambo mnayajua na mambo yanawajua, au mnasubiri kufa tu? Wakati yuko hapo unaweza ukaachia achia kidogo. Samaki hawezi kuishi bila maji, gari haliwezi likaenda bila mafuta, bustani haiwezi kupendeza bila maua. Rehema, nitawezaje kuishi bila wewe Dimoso? Asante. Mnayafanya haya au mpo kama askari tu majumbani huko? Mna viwango wanaume, viwango mnaviona? Hamna. Nifunde sifunde, kikungwi kinyakanga. Makungi wananichelewesha, nimekuja mwenyewe. Mwanamme sitting room, hebu mwanamke tosha, usikubali mwanamme anakaa kaskazini, unakaa wapi jamani? Kusini. Muda mwingi mweke mme tight jirani, unaona eh? Lakini sebule yako ya tatu chumbani. Jitahidi chumba chako wakati wa baridi kiwe cha joto na wakati wa joto kiwe cha nini jamani? Jua kukiandaa chumba mtoto wa kike. Kuna mara chumba kinatengeneza kinakuwa theater room, chumba cha upasuaji. Si mnanielewa nyie? Sasa chumba yani kikiwa theater vile vile kawaida, yani akieleweki. Mwanamke alofundwa saa 11 akishamaliza ratiba zake, huo muda wa kujipula, anaweka udi wake, yani yale mapazia madirisha anafunga mapazia, anaweka udi unajambia kwenye mapazia, mume akiingia pia. Sasa kuna wanawake wengine kama ndio wanalea, kapewa tiketi ya kunuka shombo ya maziwa, ndani chupi za mikojo, shagalabagala, maji kagombana nayo, ukimsogea salamu aleikum pia. Wanaume wanatupunja. Jamani, seme nisiseme? Alafu nalalamika siku hizi kuna wanaume, siku hizi kuna wanaume, mme naye haoni viwango, huna viwango, ulikuwa hujafundwa, sasa nataka nikufunde alafu niangushe, ole wako. Takbir! Haya, mwanamke aliyefundwa sebule yake chumba lazima shuka, na sisi wanaume tununue shuka za kutosha. Maana kuna mwanadada mmoja akifua shuka akianika juani, ndani shuka ya kutandika nyingine. Yaani ukiingia chumba kama cha kibaka unamuua mwanamke. Tuache ubaili. Mwezeshe jamani, wanawake wakiwezeshwa wanaweza hawawezi? Sasa wewe unataka raha wakati baili bonge la nati. Mwanamke mmoja kaenda sokoni kanunua maharage nini kidogo, ikabakia 500, kanunua papai. Kurudi nyumbani mume anamuuliza hela umetumiaje, anampa budget 500 papai. Kwani unanunua papai wewe unachezea hela wewe? Mke anamwambia papai, lakini mume wangu lina faida kwa sababu kila papai hata ukienda uani huna haja kung'ang'ania ukuta. Ukikohoa tu vitu vinafanya nini? Takbir. Mwanamke uliyefundwa Mwanamke yule fundo. Wanaume tunahitaji nini? Tunahitaji huduma haraka haraka. Tunahitaji nini jamani? Kwanza kabla huduma jikoni, mwanamke tosha jikoni. Miongoni mwa maeneo ya kuuchuma upendo katika moyo wa nani jamani? Wa mume ni mwanamke kutulia jikoni. Kuna wanawake jikoni hawajatulia. Ukimpa dagaa na kupikia shombo. Wewe unanipikiaje shombo? Mimi nachukua dagaa wangu wale wa Mwanza, zoezi la kwanza na watoa nini jamani? Vichwa. Zoezi la pili na waunguza kama nakaanga nini jamani? Mahindi nimeweka pembeni huku, nishatengeneza karoti yangu, hoho yangu, sijui kitunguu changu, saumu na nini tayari. Haya, naleta wale tayari, nainjika maji yangu na watoa shombo ile au vipi eh? Alafu nawakamua nawaweka pale, wanachuja pembeni. Sufuria yangu jikoni, kitunguu changu, mafuta yangu, cha cha cha, inafuata karoti si ndivyo hivyo eh? Geuza geuza, anakuja hoho, namleta bamia kidogo, chezea wewe. Alafu namchukua dagaa, ndo anafanya nini jamani? Anaingia. Nyanya zinakuwa hatua ya nini? Ya mwisho. Wewe umefundwa, unanipikia shombo mie nitakushushua mie wewe. Mwanamke tosha jikoni. Kuna wanawake wengine akipika wali dida, yani akipakua tope, akipika maharage analisha watu mikaa. Yani hujatulia, umebandika maharage uko bize bize na stori za watu. Jamani, mkitaka habari za wale mniulize mie, na wewe zako wamuulize nani? Yani umbea tu umekuja, maharage anaungua, shetani wewe. Niseme nisiseme? Unaunguza maharage. Ndio baadhi ya wanaume unakuta ukitengewa maharage unatoeza, unakuta chumvi imejaa kwenye mchuzi, lakini harage lenyewe chumvi. Unagundua huyu wakati wa maharage yanakaribia kuiva, itakiwa aweke nini jamani? Iingie ndani ya nini? Hajaweka, alikuwa anapiga stori, kaja kujaza michumvi wakati wa kuunga. Una viwango. Haya, twende. Mwanamke eneo moja hapo. Hebu chunga masaa ya kula ya mume. Katika vitu wanaume vinavyotutesa sisi, dhaifu sana wa njaa. Wanaume dhaifu sana wa nini jamani? Mwai mume chakula. Na pika chakula kwa style anayoitaka, usipike, usichemshe, pika. Mpaka mume ukimtengea akiwa anakula kuulize, ulikaa mkao gani hapo jikoni? Mwambie napika, sichemshi. Sasa mwingine anataka ukipika kusifia usifiwe kwa sababu haieleweki. Kachumbari unakatia panga. Yaani ueleweki eleweki, hujafundwa wewe. Haya, twende haraka haraka. Mambo gani ya nani? Jamani, mwanamke mume anataka huduma. Moja ya huduma ya mume kuogeshwa kwa maji ya udi, sabuni ya nini? Ya udi. Na ukimtoa mume au kabla ya kwenda kumuogesha kwanza unamfanyia singo, unamsinga, unatumia karafuu ya kusongwa, unamuona marashi ya nini jamani? Ya rose. Unaumua, unampaka, unamsugua, unamtoa taka. Ukimtoa hapo unamweka kama kwenye kochi, unachukua beseni la maji ya vuguvugu, unadondosha na tone la nini? La miski, miguu yake inaloa. Wakati uso unasafiri usoni, unatabasamu, unavuta gepu la robo saa, kwa sababu ana migaga inakata shuka kama mkasi, inaloana. Baada ya robo saa ukimtoa unafanya nini jamani? Unamsugua. Tukiwaona wanaume wanatembea na migaga, maana yake nyumbani wake zao maiti. Wanaume, hebu tufanye ukaguzi wa miguu hapa kwanza. Takbir! Mna viwango? Mwanamume anahitaji huduma ya maseji. Maseji ni huduma ya kumnyoosha mume nini jamani? Viungo, unang'ata na kishairi, sitamani kukwaza, napenda kuliwaza, umenifundisha kucheza, naruka kama pweza, mapenzi ya koleza, mimi kwako nimeoza. Ah, utaniua wewe. Mnayajua mambo ama hawajui? Mwanamume anahitaji huduma ya tendo la ndoa. Kinachomsukuma mwanamke yote, idha daa rajulu, Mtume anasema mraatahu ila firashihi faltatihi wa inkanat ala tanuri. Mwanamume yote anayemwita mkewe kwa ajili ya tendo la nini, mke huyo hata kama alikuwa anapika chakula aipue sufuria iweke pembeni, aitike, ikibidi huduma ya kwanza aende akatoe, alafu ile huduma ndefu itaendelea baadaye. Jamani, hospitalini wakija wagonjwa mahututi wengine wanapanga foleni, anawaiwa yupi? Si mgonjwa mahututi? Mwai huduma ya kwanza huyu. Alafu baadaye ndio na nyinyi mtafanya nini? Na wewe kwanza toa huduma ya kwanza. Sasa kuna matatizo majumbani, wanaume wengi wanalia ibada ya tendo la ndoa ya shida. Sasa wengine ndio hivyo mijini inapanda, vipi hivyo hivyo. Kumbe tayari majamaa yameshafanya nini?
Yako hewani. Yaani kuna wanawake hata hisia au wapo hapo hao. Yaani wanyama mwilini hata kucheza. Yaani kama sumaku na mbao hata ukisogeza hivi. Mwanamme, kila mwanamme anahitaji apate ibada ya nini jamani? Ya ndoa, na asipate tabu. Kuna baadhi ya wanawake wanawapa masharti waume zao kwamba hayuko tayari kupeleka timu uwanjani mpaka apewe anachofanya nini jamani? Apate pesa. Usipompa hela timu uwanjani haleti. Au mnasemaje? Sasa mnatutesa. Mnatutesa. Unaona haya, kwa kumalizia haraka haraka, kina mama, mwanamme anahitaji aone vitu tunapenda tuone usafi. Yaani mwanamke rafiki yako maji. Asubuhi ile unatakiwa ukishamaliza shughuli zako fast unaoga, unajipiga maji. Saa 7 ukimkaribisha mume kwa chakula, anza wewe kupendeza. Hina zako nini? Wanaume tununue sasa, tuache ubaili. Tunajipunja. Wanaume sisi saikolojia yetu tunapenda wanawake wasafi. Usafi wa mwili, usafi wa nini jamani? Na ubunifu hata kuvaa. Kuna mavazi uchague, upo sitting room na mume mko peke yenu, vaa vitopu vile vya mdogo wako. Vaa kitopu kinaishi hapa, kinaandika network nini? Search, msearch mtu ashike adabu. Sasa unavaa mjuba, muda wa kudeki, muda wa sitting room na mjuba, salamu aleikum. Kila vazi lina nini jamani? Lina eneo lake, acha kuchanganya mafaili wewe. Jamani, seme nisiseme? Sasa ndoa raha sio raha. Kuna watu wafaidi. Jamani, ninyi wanawake mlivyo ni kama kipepeo. Ninyi ni maua. Sifa ya ua ni kutoa harufu nini? Ua lenye kunukia kipepeo analikimbilia alikimbilii. Ua lenye kunukia nyuki wanaenda waendi. Mlishamuona nyuki anakuwa mkali kwenye ua? Nukieni. Tuvuteni vipepeo. Tuvuteni nyuki na ukali wetu utaisha. Nyinyi mna viwango nyie. Nifunde sifunde. Haya, katika maisha ya ndoa mke ajue nafasi yake na mume ajue nafasi yake, kwa sababu mambo ni mengi na ratiba ni nzito. Kiukubwa tu mwanamke hutakiwi kutoa siri za nini jamani? Siri za ndani zibakie wapi? Haya, lakini mwanamke pia unatakiwa uwe na subira, umvumilie mume. Haya maisha kuna kupata na kukosa, kuna ujana na uzee, kuna uzima na nini na ugonjwa. Tustahimili, maisha ndio haya haya. Asona hili ana lile, usije ukajidanganya. Umeona eh? Lakini kiukubwa mwanamke kaa tayari. Ukishakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, ukubali maisha ya nini jamani? Ya Uislamu. Tukikubali Uislamu ndio suluhisho la migogoro hii inayoendelea duniani. Tutakuwa tayari inshallah eh? MwlDimoso, mkazi wa Morogoro, ni mwendesha semina. Ninyi wenye simu kubwa mkiandika mtu mle nini Facebook, si ndivyo hivyo eh? FB mnaandika Mwalimu Dimoso, mnanipata mo vizuri tu. Na siku zinavyoenda anahitaji namba yangu mwalimu hapa anayo. Nimeeleweka vizuri eh? Moja ya kazi hiyo, naendesha darasa za WhatsApp na darasa za ndoa za WhatsApp. Ndoa bila elimu sana, chai bila nini? Bila sukari. Lakini pia natoa semina ya nini?